Mshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Aidha niende moja kwa moja kwa changamoto mimi inayonisumbua na hili group nimelipata kwenye klipu za mitandaoni, nikabidi nijiunge.
Inshallah.
Mimi kibinafsi mimi nadhani ndo mara yangu ya kwanza kuongelea hali ya kiafya ya kwangu. Changamoto hii ya sukari ilianza 2023. 2023 nilikuwa Arusha, then niliamka tu hiyo siku nilikuwa napenda kutumia pombe sana, japo sasa hivi nishaacha. Mbona nakojoa tu nakojoa tu, ikabidi nionje mkojo, nikaona ladha ni tamu sana. Ambia si ni sukari. Nikaenda kupima ukakuta ipo 29. Basi walinishauri nianze kutumia dawa, japo nilizichukua na sikuzitumia. Sijawahi kutumia dawa yoyote hadi leo,
Okay.
yoyote ile ya hospitali sijawahi kutumia, na nishawahi kuonana na watu wa tiba za asili wakanipatia dawa za asili, lakini no progress. Nakojoa sana, mwili kuishiwa nguvu. Kitu pekee ambacho mimi nilikuwa naweza kufanya kwa hiki kipindi chote ni mazoezi tu kwa sana, mazoezi, mazoezi, kukimbia, nacheza mpira, lakini bado ni changamoto. Once unapokunywa chai, unapokula chakula, polyuria inakuwa yaani inanisumbua usiku, natoka hadi mara tano. Yaani sasa baada ya kuwa nafuatilia klipu za wanazotuma watu, wanatoa shuhuda, wanatuma na vipimo ambavyo wamepima, wameona kabisa imekaa sawa. Mimi hata sasa hivi ukinipima, kwa mfano kama nikiamka sijala ile fasting, nakuta ipo 14, 16. Kwa hivyo mimi hapa nimejikabidhisha kwenu, nipo tayari angalau nirudi kwenye hali yangu ya kawaida. Nina miaka 32.
Shukran kakangu Mr.
Yeah.
Chilu. Haya, sitaki kuongea na lolote kuhusu hii issue yako, lakini ikimaliza live nitakupa namba then utanipigia ili tufanye conversation zaidi, consultation.
Asante. Yeah.
Likusudia, yani jina lako limechanganya, kuna Chilu wewe na kuna Chilu mwingine ambao kajiunga na program ya 7 Day Challenge.
Sawa sawa.
So all in all, lakini jambo zuri nikwambie kuwa umefika sehemu sahihi na ni wewe mwenyewe tu kufanya uamuzi.
Sawa, okay, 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 okay. Sawa.
Sasa nataka nipone sukari, basi yani ni kuamua tu, sasa nataka nipone sukari, basi unapona, hakuna chengine zaidi.
Halo. Ndi, ndio.
So all in all, nitakupigia nadhani ikimaliza live, Mwenyezi Mungu akipenda.
Basi nashukuru sana.
Utaandika namba yako, gusa neno, gusa hivyo vidude vitatu katika keyboard yako, alafu utabonyeza in call message, utaandika namba yako, then nitaichukua kwa ajili ya kukupigia.
Samahani sijakupata.
Haya, kama hujanipata basi niandike tu namba yako moja kwa moja. Taja namba yako ili nisikutie tabu.
0684.
06.
Nikupe ya WhatsApp moja kwa moja 0689,
Nipe inayopatikana.
zote zinapatikana.
Haya, nipe ya WhatsApp moja kwa moja. 06
89
89
510
510
467.
467. Haya, okay, shukran.
Ya nipo Mbuja.
Haya, shukran. So nadhani nimkaribishe dada yangu Evelyn.
Okay, thank you.
Dada yangu Evelyn, karibu. Lengo kuwakaribisha wale wote ambao wamejiunga na program ya 7 Day Challenge ili watuambie wameweza vipi kupambana na sukari zao zilikuwepo vipi, lakini tunataka short and clear ili alimradi tupate angalau watatu wanne, hata tukipata 10 itakuwa vizuri.
Yeah.
Hilo ndo lengo letu. So program ugumu wake upo wapi na wepesi wake uko wapi? Tunataka tujue hivyo, na progressive yao ya sukari kutibika iko vipi, kabla hatujafika katika wale waliopona sukari moja kwa moja. Dadangu Evelyn, karibu. Madam Evelyn.
Asante dokta, habari za saizi?
Nzuri, habari za kwako?
Salama, namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Alhamdulillah. Karibu.
Ninaendelea vizuri.
Nadhani mada umeisikia.
Mm, nimeisikia.
Ya, tunataka kujua kutoka kwako changamoto zako, vipi program umeiweza, ugumu wa program na wepesi wake uko wapi, na progressive yako iko vipi? Karibu dadangu.
Kwanza nashukuru sana Mungu kukutana na wewe, kwa sababu baada ya mimi kukutana na wewe ulivyoniingiza kwenye 7 Day Challenge nimepata faida kubwa. Kwanza baada ya mimi kupata sukari nilichanganyikiwa, nikakata tamaa, Na nilitoka hospitali. Unajua madaktari wa kwetu wale ni wauzaji wa madawa, walinibembeleza sana mimi kuanza dawa, lakini nikakataa. Katika kutapatapa nikakutana na magrupu mbalimbali, lakini hayakuwa yana uwazi kama ya kwako. Na mpaka leo hii huwa nakumbuka nilikuwa nalipa shilingi 50,000 kwa consultation tu ya kila mwezi, na zaidi ya hayo ni kulikuwa kupiga tu chakula, picha chakula, hakuna maelekezo mengine na kutuma kwenye hayo magrupu. Lakini nilipokutana na wewe kwa kweli ulinielekeza vizuri na moja kwa moja nilikubali kuingia kwenye 7 Day Challenge ambayo mpaka leo hii imenisaidia nitoka mwaka jana mwezi wa saba, kwa sababu nimeweza kukubaliana na masharti. Kikubwa huku kwenye 7 Day Challenge, nadhani kikubwa ni mtu aamue kwa moyo wa thabiti kabisa kusikiliza, kufuata mashauri yote yanayotolewa na wenzetu wagonjwa na madaktari ambao tunao humu, ambao wote wamekuwa wana faida kubwa kwetu. Kwanza unatoa hofu, utakuwa unatuma ripoti, utaona ripoti za wenzako, utaona wewe sukari yako ikoje, yaani ile trend ya sukari ya kwako na ya wenzako, ya kwako inashuka au inaenda kuendelea kupanda. Na kikubwa ufate maelekezo yanayotolewa hasa kwenye masharti ya chakula na vitu vingine, kwa sababu wote tuliofuata sukari zimekwenda kushuka na wengine wamepona. Mimi toka nimeingia humu sukari yangu mpaka leo hii sijaanza dawa, hainisumbui, sina dalili zozote, nalala vizuri. Nilikuwa silali, nilikuwa naweza kukaa mpaka saa 9 nafanya kazi zangu, naona kwamba ni vizuri, kumbe nazidi kujiumiza na sukari inazidi kuwa mbaya, kwa sababu usiku mmoja tu ambako hutalala vizuri, kesho yake sukari inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo dokta alinielekeza, nikanunua mpaka mashine nilikuwa sina, nikaanza kuangalia posting za wenzetu humu, kwa sababu kila kinachopostiwa ukikifuatilia unaona kabisa mwelekeo na unapata moyo wa mimi nami nipambane. Kwa hiyo namshukuru sana Dr. Masudi na watu wote wa 7 Day Challenge wamenisaidia kwa kiasi kikubwa. Siingii kwenye live mara kwa mara na kuwa safari na shughuli zangu zinanibana na za kifamilia, lakini leo nitaomba dokta utuambie tutapata lini zile virutubisho vya capsules, kwa sababu tunapokuwa safarini kama sisi tunapata matatizo, tunashindwa kupata kirutubisho. Na wiki ijayo pia nitakuwa tena nina safari kama ya wiki nzima. Kwa hiyo kwa wote mliopo humu, mimi nadhani tusikilize, tufate maelekezo kwa kuangalia kila mmoja anafanya nini kupambana na sukari yake, na ukipambana kwa dhati na kwa moyo na kuondoa stress na kuondoa tamaa, tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mpaka leo hii sijatulia, sukari yangu hainisumbui, haizidi sita, na nimekuwa safari muda mrefu. Nafuata masharti na kuondoa tamaa na kufata maelekezo yote yanayoelekeza madaktari na wagonjwa wengine waliopona na wengine ambao wanaendelea kupambana ili waweze kupona. Na naahidi mwezi ujao nitachukua likizo nitulie zaidi mwezi mzima kwa kufunga na kupambana zaidi kurekebisha mwili wangu ili na mimi nielekee katika safari ya kupona. Kwa ufupi ni hayo, na kwa kupitia Dr. Masudi na maelekezo ya watu wengine, nilikuwa na wifi yangu alikuwa anachoma insulin mpaka anazimia, lakini naye nimemcoach mpaka ametoka kwenye insulin. Alipoacha insulin sukari yake ilikwenda mpaka 30, lakini sasa hivi naye sukari yake iko sita, saba, nane na ninamfuatilia. Juzi aliniambia imefika 10, nikamwambia kuna mahali umekosea. Nikamfuata nikaangalia amefanya nini, ameanza kudokoa dokoa, ameacha. Sasa hivi amerudi kwenye vidonge kimoja kwa siku na anaendelea vizuri kupitia mimi. Kwa hayo machache, nadhani wote tusikilize tu na tusikate tamaa, tusikilize, tujitoe, tuamue, kwa sababu sukari kupona ni maamuzi ya mgonjwa mwenyewe. Ukiamua kwenda ovyo huwezi kupona. Ukiamua kupambana nayo kwa kumwomba Mungu na kufuata masharti utapona. Kwa ufupi ni hayo, asanteni.
Asante dada yetu Evelyn, Mwenyezi Mungu akubariki na akupe nguvu zaidi na afya, kujitolea kwa ajili ya mwenzako vile vile. Na kila siku tunasema mtu hata akitoka katika 7 Day Challenge anawazidi maspecialist waliokuweko wingi, kwa sababu maspecialist wingi pengine wana roho ya tamaa, wana roho ya biashara au wanafata maelekezo ambayo maelekezo haya mtu analazimishwa afuate maelekezo haya, lakini mtu akitoka katika 7 Day Challenge ana njia iliyokuwa straight na iliyokuwa sahihi kabisa bila hata roho ya tamaa. Kwa maana hiyo, hongera kwa hili, na mimi vile vile najisikia raha na furaha kusema kweli. Kuhusu issue ya capsule tulitaka kutoa ile February, lakini sababu ya kufeli ni moja tu. Mashine tulizozipata za capsule, zile capsule zake zile kwetu sie zikafeli, moja kwa moja, kwa sababu capsule kuna material yanatokana na samaki haya ambayo ndio tulikuwa tukihitaji sisi, lakini kuna material yanatokana na nguruwe. Sasa tukitumia material yanayotokana na nguruwe, sisi watu wetu kuna Waislamu na Wakristo. Waislamu huwa hawatumii product za nguruwe, kwa maana hiyo zile mashine zile zikafeli kwa sababu hiyo. Then tumeagiza mashine nyingine kutoka China na zimesafirishwa kwa meli yani. Nadhani baada ya mwezi mmoja, ametuambia siku 30 zitakuwa zishafika. Nadhani sasa baada ya kama wiki 3 tayari zitakuwa zishafika, maanake tumeagiza mwezi huu huu biidhnillah. Dadangu Evelyn, nadhani utakuwa umenifahamu kuhusu hilo.
Asante, nimekuelewa. Asante sana.
Haya, shukran. Nadhani tukitoka kwa Evelyn nimkaribishe mama yangu Bi Amina. Bi Amina, Bi Amina wa Seven Day Challenge.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako,
Salama, tunashukuru Mungu.
unaendeleaje?
Ah, salama, naendelea vizuri.
Karibu, tuambie upande wako wewe, jinsi ulivyopambana, harakati zako, uzito wa Seven Day Challenge, wepesi wa Seven Day Challenge na progressive yako.
Asante,
Karibu.
asante sana. Mimi nimeanza na kutokula uwanga tangu kuanzia Mei mwaka jana tarehe 15 hadi sasa sigusi uwanga wa aina yoyote ile,
Mashallah.
na sioni kama kuna uzito kwenye 7 Day Challenge ikiwa utayafata masharti utakayoambiwa. Nashukuru Mungu, masharti nimeyafuata, naendelea vizuri mpaka sasa hivi. Sukari yangu inasoma 5, 6, 4 mpaka 3. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo tusikate tamaa, tufate masharti, tutafanikiwa tu.
Mashallah.
Ukifata tamaa we, ukikata tamaa hutofanikiwa, lakini ukifata masharti na kuto kukata tamaa unaendelea vizuri na unapona sukari.
Good. Shukran sana mamangu Bi Amina. Tunataka kujua progressive yako. Kabla hujajiunga na Seven Day Challenge, hali yako ilikuwa vipi na mpaka sasa hivi hali yako iko vipi?
Kabla sijajiunga na Seven Day Challenge nilikuwa natumia sindano mbili kwa siku, asubuhi na usiku, na sukari yangu ilikuwa kwa kuwa nilikuwa nachoma sindano ilikuwa inasoma vizuri, inasoma 4, 3, na siku ikizidi kupungua, siku nyingine sichomi. Lakini baada ya kujiunga na Seven Day Challenge nimeacha sindano wiki ya kwanza nimeacha, baada ya wiki moja niliacha sindano ya kwanza, baada ya wiki ya pili nikaacha sindano ya pili. Baada ya kuacha sindano ya pili, sukari ikawa inapanda panda kidogo. Dr. Masudi ukaniambia nitumie vidonge, nikawa natumia vidonge viwili asubuhi kimoja asubuhi kimoja cha jioni, na mpaka sasa hivi baada ya mwezi huu wa April, mwezi wa Februari, mwezi wa Machi, mwezi wa nne tarehe 5 nimeacha kidonge cha kwanza, bado kimoja.
Wanne. Mashallah.
Nashukuru Mungu na sukari yangu inasoma vizuri mpaka sasa hivi.
Hongera sana mama yetu Bi Amina kwa maendeleo yako mazuri. Mwenyezi Mungu akufungulie hili na jingine. Tunaenda spidi kutoka kwa tumetoka kwa dada yetu Evelyn, tumeenda kwa mama yetu Bi Amina, tunaenda kwa kaka yetu.
Amin.
Nadhani nimkaribishe Mr. Hassan. Mr. Hassan, karibu. Mr. Hassan wa Seven Day Challenge. Mr. Hassan, karibu.
Asante dokta, habari za siku?
Nzuri, habari za kwako?
Tunashukuru Mungu. Vipi nyie huko?
Alhamdulillah, siku nyingi hatuja kusikia kwenye live. Mambo yanaendaje huko?
Yeah, tujaongea na muda kidogo kutokana na mambo yalikuwa mengi mengi, si unajua tena. Nashukuru Mungu.
Alhamdulillah. Twende katika mada kakangu, tuambie uh, 7 Day Challenge, uzito, wepesi wake, mafanikio yake na progressive yako kiujumla.
Ndio.
Karibu kakaangu Mr. Hassan.
Ah, kiukweli 7 Day Challenge iko vizuri na ina mafanikio mazuri. Endapo kawa na moyo utafanikiwa. Kwa watu wengine nawahimiza ili waendelee na 7 Day Challenge ili mambo yaende vizuri, kwa sababu kama ulivyonipa ile program mpaka sasa hivi najiona niko vizuri kabisa, hamna process yoyote iliyokuwa inaniletea shida, wala kusema kama zamani ilivyokuwa mwili unachoka, sasa hivi mwili hauchoki tena. Isitoshe nafanya shughuli zangu kama kawaida na mazoezi pia kama kawaida. Nadhani ni hilo, dokta. Na sasa hivi nilisema taenda kupima HbA1c, naona natamani nikapime Jumatatu ili niweze kupata majibu ya kuelewa, kwa sababu kirutubisho nilichokuwa nakitumia kile cha Myomagic kimeshaisha, ili niangalie kana kwamba je, HbA1c itaniambia niko na ngapi kuanzia sasa.
Wonderful, hongera sana. Tunataka kujua progressive zako kabla hujajiunga na 7 Day Challenge, hali yako ilikuwa iko vipi na sasa hivi hali yako iko vipi?
I say ilikuwa ni mbaya kiukweli, nilikuwa natumia sindano japokuwa sijatumia metformin na mpaka sasa hivi nimeachaga, na mwezi huu unaendea wa nne kabisa ambaye nimeacha kutumia sindano, natumia tu diet kama kawaida na kirutubisho nilichokuwa nakitumia, basi hamna kingine zaidi. Na mwili wangu sasa hivi naona umesharudi, japo ulishaisha mwanzo, ulibaki mwembamba sana, lakini sasa hivi naona kwa jinsi nilivyokuwa nimebalance diet na kula vitu baadhi na kuzingatia mazoezi na program zingine, naona mambo yameenda vizuri, dokta.
Well, hongera sana Mr. Hassan kwa maendeleo yako mazuri. Oh,
Asante.
sina la kusema kusema kweli, ila najisikia raha kwa sababu mtu kumtoa katika insulin then akaacha insulin akaja kwenye vidonge au akafanikiwa kuacha na vidonge akaja bila vidonge, ni mafanikio makubwa.
Ndio.
Wanaochoma insulin bila shaka hili wanalijua. Ukiwa hujachoma ile insulin yenyewe, hata kama sukari haijashuka, au pengine hujachoma insulin, uko safarini, for example, uko shughulini, uko harusini, muda wa kuchoma insulin umefika, lakini hujachoma.
Mm.
I say inaumiza sana, inakutia stress.
Ndio.
Mr. Hassan, hili likoje? Mfano muda wa kuchoma insulin umefika, haupo karibu na insulin yako, huo ulikuwa ukipata hali gani?
No, I say ilikuwa mwili unatetemeka kwanza, mwili ulikuwa na mchovu, unajichokea ovyo, yani inakuwa kama vile yani hata shughuli unashindwa kufanya. Ukilala ukiamka, ukija kuamka kama vile umepigwa.
Sahihi.
Haya, ikaja kutokea mpaka kuna ganzi mikononi, ndio hivyo. Lakini sasa hivi najiona niko vizuri, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenisaidia.
Hongera sana. Mimi nadhani nisiongeze maneno, maneno yote yanajitosheleza kwa sababu tulikuwa muhumu wingi, tuna changamoto hii ya sukari.
Natamani nitakupa majibu ya kueleweka Jumatatu, nitaenda kupima HbA1c ili niweze kuona kana kwamba je, nimefikia wapi katika hatua niloianza.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe na roho. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe na roho na hilo likamilike, na Mwenyezi Mungu ajalie sukari yako iwe ishakuwa nzuri kabisa.
Hiyo inshallah.
Asante sana. Nadhani tukitoka kwa Mr.
Asante.
Hassan nitoe nafasi ya maswali, hawamalizi wote kusema kweli, nitoe nafasi ya maswali then wengine tunaweza tukawapa nafasi siku nyingine insha Allah. Mwenye swali lolote kabla tujaendelea mbele? Ha, kama hakuna mwenye swali nimkaribishe kakangu Jumanne. Kaka yetu Jumanne ndo legend wetu, legend kwa nadhani kwa live ya leo ile ndo legend, kwa maana lazima tumpe heshima yake. Mr. Jumanne, karibu. Simuone, sijui ametoka bahati mbaya. Ah, yumo. Mr. Jumanne, oh, unaongea mic umefungua lakini hatukusikii. Sijui kuna ikhtilafu gani ya simu. Jamani, mnamsikia au mimi tu upande wangu?
Hatumsikii.
Ah, okay, basi nafikiri mimi ndo nishapotea. Ah, Mr. Jumanne hatumsikii. Ha, kwa vile Mr. Jumanne hatumsikii, tumwache arekebishe simu yake. Ikiwezekana kusikika, basi tutaweza kumsikia. Haikuwezekana, kwa vile anaendelea kuhudhuria, tutampa nafasi siku nyingine, au siku tutakao kuharibisha malijendi wengine ambao walikuwemo katika 7 Day Challenge wakapambana na sisi miezi, masiku, miaka mpaka akafanikiwa akapona sukari. At the end sasa hivi wanaishi na maisha yao.
Iko siku tutawakaribisha akiwemo pamoja na yeye. Kuna kitu nataka nikiongelee, nitumie muda huu kukiongelea ambacho ni muhimu sana. Watu wengi huwa wanatamani mafanikio, hakuna alikuwa hatamani mafanikio. Mfano mimi Mr. Masudi, pengine natamani mafanikio, pengine niishi sehemu nzuri, niwe na watoto ambao wanasoma skuli nzuri, afya yangu iwe nzuri, mimi na watoto wangu, na kila mmoja anakuwa anatamani mafanikio. Mfano tu, nadhani sote tuna watoto, bila shaka kila mmoja ashamfikia hii hali, mtoto wake anaumwa, anaenda kuweka mkono mpaka katika tundu zake za pua, anapumua huyu, kwa sababu tunatamani mtu watoto wake apate mafanikio akiwa hai, hata akifa, kila mtoto ashaka sehemu sahihi. Lakini haya mafanikio tunayapata vipi? Sote nadhani ni over age, tulio wingi, pengine age zetu ilikuwa ndogo ndogo, pengine mimi na wenzangu wawili watatu tu, lakini mafanikio yoyote, yani mafanikio ya leo hayapatikani leo. Mafanikio ya leo yanapatikana jana, ama tukitaka mafanikio ya kesho tunayapata leo, yani tunaanza nayo leo. Hii inasema kwa wale special, mtu mfano hajajiunga na program ya 7 Day Challenge, anatamani, anaona vile, anatamani, mtu unafanya naye consultation, unampa masharti ya kujiunga na program ya 7 Day Challenge, then unampa sharti la kwanza, maana ndo kubwa, huruhusiwi kula uwanga wa aina yoyote. Mtu unajua sasa huyu anatamani kupona sukari, lakini anashindwa kuacha. Anasema dokta, basi hata majimbi atakutilia kama hivyo au ndizi, tunaambia haturuhusu. Ah, dokta, acha nijisaili kwanza. Kwa maana unamzuia, humuingizi. Au mtu analeta complain, "Ah, mbona hospitali tunaambiwa tule kidogo tu?" Sisi tunamjibu, ikiwa hospitali tunaambiwa tule kidogo, hospitali wana matibabu sahihi kuliko sisi, kwa sababu wao yako worldwide, maana dunia nzima wanafuata matibabu hayo. Kwa maana hiyo, ikiwa wanafuata principle zile zile, maana yake hutoruhusika kuingia katika programu zetu, kwa sababu programu zetu zinaenda tofauti na programu za hospitali. Tunawajibu hivyo. Then mtu unamjua huyu anatamani kweli kupona sukari na unamwonea huruma kwa sababu sukari yake iko juu.